Nikuonyeshe kwamba hata mimi nimefika huko na nimeshabarikiwa.
Nikech en be ochopo ka. En be osegwedhe.
Sinazungumza kama mbarikiwa.
Owuoyo ka ng'ato mogwedhi.
Kuachia watu madeni yao badala ya kunilipa, niwawachie na kusema Mungu awafungulie milango mupate vingine.
Mondo mi owene jomoko gope. Moloyo chule to oweyo negi. Owacho ni Nyasaye noyawo dhoudi mondo unwang' moko.
Kama mtu ako na deni lako, usiombe huyo mtu akufe.
Ka ng'ato nigi gopi, kik ilamne mondo otho.
Akikufa nani atakulipa deni?
Kotho to ng'a biro chuli?
Kama mtu ako na deni lako, unaomba awe maskini.
Ng'ama nigi gopi, kik ilamne obed
Sasa akikosa, nani atakurudishia pesa?
To ka koro oonge go, ng'a biro chuli?
Sasa wale watu mko na pesa zangu na wafungua leo, Mungu awape mupate na zingine extra, alafu munipe vitu yangu.
Kata joma nikod pesa ka, ogonyou thuolo. Nyasaye nomiu mondo uyudi nyaka mamoko mondo ubed joma
Sisemi ati muende nayo free, nasema Mungu afungue milango yenu mupate, alafu munipe share yangu.
ok nukaw kaka Nyasaye noyawonu dhoudi mondo uyudi mondo onwang' ratiche.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndipo Yesu amesema
Emomiyo Yesu wacho niya,
hizi sheria ndogo ambazo tunadharau ndio zitatusaidia kuona ufalme.
mana gik matindo tindo ma wachayo be mabiro konyowa mondo wadonj e piny.
Kwa hivyo Bwana Oluk, hii kazi haina mshahara na hakuna cheo kingine utapata huko mbele.
Koro jaduong' Oluk, tijni onge gi chudo. Be onge cheo machielo.
Hiki ndio cheo chako cha mwisho.
Mae e mogik.
Ujitayarishe kwa futi 6
Ikri aika ni koro nyaka
ukishalinda hii kazi vizuri.
iserito tijni maber.
Au unataka kuwa kuhani mkuu?
Koso idwaro ibed jadolo maduong'?
Hiyo ndio kazi imebaki mbele yako.
Mano samoro emodong'.
Unataka kuwa na cheo changu hii?
Idwaro kama koro entie no.
Ndio imebaki mbele yako.
Mano emodong' e mbeleni.
Hakuna ingine.
Onge moro kendo.
Bwana mahali umefika ndio mwisho.
Amen. Kama igike no en
Hapo ndio utachukulia baraka zako.
kanyo mibiro kawe gweth mari mogik.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo acha nisome katika kitabu hiki.
We osomie kitabu moro.
Tutasoma kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17.
Mathayo 5 matindo 17.
Yesu anasema,
Yesu wacho,
kama wewe huwezi kufanya kazi kushinda ya Mafarisayo na walimu wa sheria, huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Hiyo ni Biblia inasema hivyo.
awaelie somo gi dholuo.
Sasa nataka some kuanzia mstari wa 17 na afike mstari wa 20 na tufunge chapter hii.
Ogole 17 ogik e 20. Jasomo. Mathayo 5.
5, 17 to verse 20. 5, 17 to verse 20.
Basi haleluya. Basi Dholuo wacho kama. Basi haleluya. Basi kwa kilugha ya Kiramogi nasema hivi, Mathayo 5 mstari wa 17. Yesu opuonjo tiend wach chik Musa. 17 wacho, kik upar ni asebiro ni mondo aketh chik Musa kata ni mondo aketh weche jonabi, to asebiro mana ni mondo achopgi. Adier, awachonu ni kapok polo gi piny orumo, to kata mana nukta achiel mar chik, kata dire achiel matin, ok nolal, nyaka chop gik moko duto timre. Emomiyo ng'at moketho kata mana chik achiel matinie moloyo kuom chikegi, kendo puonjo ji mondo otim kamano, to nokwan ka ng'ama tinie moloyo e loch polo. To ng'at morito chikego kendo opuonjo ji mamoko bende mondo otim kamano, ema nobed maduong' e loch polo. Awachonu ni ka ok timbeu beyo moloyo timbe jo-Farisai gi timbe jopuonj chik, to ok unyal donjo e pinyruodh polo kata matin. Haleluya, haleluya. Basi haleluya.
Basi wadhi yudo somo mar ariyo kowuok kuom kitabu mar.